Wenzetu wa Sinotan Tanzania Limited Industrial Park ipo Kwala, wamekuja na wajumbe 17 ambao ni wawekezaji 17 kutoka nchi ya China. Tumewapokea na tumeeleza kwa nini mkoa wa Pwani ni eneo sahihi sana kwa ajili ya uwekezaji, na tumesema kwa nini Tanzania ni eneo muhimu kwa ajili ya uwekezaji. Tunafahamu eneo la Kwala lile tayari Mheshimiwa Rais ameshalitangaza ni eneo la uwekezaji na biashara. Tunasema Kwala Commercial and Investment City, lakini tunasema uwekezaji unapokuja wao watapata faida, lakini nchi yetu tutapata kodi ambazo zitasaidia kutoa huduma kwa wananchi, vijana wetu watapata ajira, tutapata bidhaa zinazozalishwa katika viwanda hivyo, lakini vile vile vijana wetu watapata ujuzi, kwa sababu uwekezaji unakuja na teknolojia ya kisasa na taaluma mpya kabisa. Kwa hiyo watapata nafasi ya kujifunza vitu vipya, lakini kuna swala la social corporate responsibility, utaona tutanufaika. Wananchi wajue tu kwamba uwekezaji ni sehemu ya maisha yao, kwamba unapokuwa na uwekezaji basi na wewe ndio unaboresha maisha yako, kwa sababu wao ndio watapata ajira katika viwanda vyetu. Kwa hiyo waweze kuwapokea wawekezaji.
Sinotan Industrial Park is the one of the largest industrial park in Tanzania. It has already started construction. Today we have brought 17 investors from China, Zhejiang province. Zhejiang province is one of the richest provinces in coastal region of China, just like Pwani region. It's neighboring Shanghai. These investors, they are showing very big interest in investing in Tanzania. Their industry is ranging from beverage production, agricultural processing, pharmaceutical, and other industries. Tanzania, under sixth phase of government and the leadership of Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, has made a very clear policy of making conducive business environment. President call to international community has attracted a lot of investors, including Chinese investors. Last year in November, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan visited China. She has met Chinese President Xi Jinping, and both head of states has made the two countries to be strategic comprehensive cooperative partnership. That's why a lot of Chinese investors, they are very interested in investing in Tanzania, because Tanzania now has got a very good business environment and is a very pro-business environment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.